Ushakuwa umeyakataa maulidi, yaache maulidi. Kuna mengi ya kushughulika nayo. Ushirikina huoni, ulevi huoni, zinaa uzioni, hizo zote zinataka fatwa. Hukumu hazihukumiwi za kitabu na sunna huoni. Basi ushehe wenu wote mmesoma na madigrii yenu yanabaki hapa hapa tu katika maulidi na hitima. Basi hivi tukisema haya maulidi na hitima tunaweka kando, mtatoa fatwa gani? Kitabaki gani? Maana inaelekea kama watu wamesomea hilo tu. Isiwe hivyo, nyie wanawazuoni mmesoma, ni aibu, ni aibu Waislamu. Nyie muogopeni Allah, mcheni Mwenyezi Mungu, usiwasukume watu tu ukawapeleka motoni. Kila mmoja katika anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah anatarajia kupata radhi za Mola wake. Ikiwa ushirikina kusema hivyo, kuna watu wamekunywa damu ya Mtume, tena ni maswahaba wale nani, makafiri. Tusifike huko. Hakuna haja ya kuleta mijadala na migongano isiyokuwa na faida katika Uislamu. Hebu tufanye ibada, hebu tufanye ibada, tusimame katika haki. Hilo ndio suala moja la kulikimbilia, sio haya masuala ya mijadala mijadala. Wako wanawazuoni waliotuzidi mashehe zetu wanaweza kujibu, lakini kwa nini tukae muda wote tupoteze katika hilo? Kuna faida gani? Hebu tumuogope Allah tabaraka wa taala.